Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub.
Na kwa hiyo mi jina langu ni Malcolm Mafwenga, pia mtoto wa pili kwa Profesa Andre Mpoki Mafwenga, na amefariki leo saa 7 usiku. Ndio maana tumekutanika hapa na nadhani ndio maana wenyewe mmekuja. Kwa hiyo alifariki leo saa 7, ila binafsi taarifa niliipata alfajiri kwa wale ambao walifika mapema hospitali wakatupigia simu na kutupa hiyo taarifa. Kwa hiyo tulichokifanya sisi ni kujiandaa haraka haraka tukutane nao, maana yeye mama aliwahi kidogo kuliko sisi wengine wote. Kwa alivyotupa ile taarifa tukajitahidi kuwahi. Na mwisho wa siku tulivyotoka kule, tulivyomaliza taratibu za kule, tukahama sasa tukaja huku Bunju kwa ajili ya asante.
Poleni sana. Nafahamu baba yenu alikuwa amesoma sana na nafahamu labda na wewe elimu yako, lakini pia kuna chochote alikuhusia kuhusiana na elimu?
Najua wengi wenu mmeona CV na kila kitu kwamba ana 9 degrees na hivyo, lakini binafsi baba nina taswira tofauti na watu ambao watu wanaiona. Babangu mimi japo ana degree 9, lakini babangu nikikaa naye muda mwingi azungumzie elimu shuleni, afanye lectures kama anazozifanya vyuoni, hanifanyii seminars kama anazozifanya kwa watu wengine ambao wamesoma na vitu kama hivyo. Japo na mimi nimesoma, lakini yeye hajawahi kukaa chini kuanza kuzungumza na mimi eti kwamba hichi kipo hivi, hichi kipo hivi, yani kama vile ananipa lecture au nini. Hapana. Mzee wangu ilikuwa mara nyingi akikaa na mimi ni kuhusiana na maisha, kuniambia grounds, kwa nini hutakiwi kukata tamaa, kufikia dreams zako na vitu kama hivyo. Kwa hiyo muda mwingi sana tulikuwa tunazungumza vitu vya social. Kwa hiyo vitu vya social kama vipi, labda niseme mfano, inawezekana situation imetokea, mfano tunaangalia mpira wa miguu, labda kuna kitu kimetokea, akakiconnect kile kitu na maisha, ndio anavyofanya. Kwa muda wowote, saa yoyote anaweza akakwambia kitu cha maisha bila wewe kutegemea kama, yani automatically. Kwa hiyo yani mpaka unafikia stage hata kama uko peke yako, yeye yuko mbali, wewe uko mbali kwenye mishemishe zako na vitu kama hivyo, lakini mwisho wa siku unakuja kugundua kwamba baba yuko mbali na wewe, lakini ukikutana na situation unasema hivi, kwa hapa angekuwepo mzee Mafwenga angefanya nini? Kwa hiyo mwisho wa siku unajikuta tu umefanya decision ambayo ni nzuri. Kwa hiyo yani kwangu mimi alikuwa ni zaidi ya baba tuseme. Alikuwa ni rafiki, yani yule rafiki kwamba naweza nikakaa naye, nikapiga naye story na vitu kama hivyo. Na wakati mwingine akiona fursa anakwambia iangalie hii, fanya hivi, ehe. Na japo kuna baadhi ya vitu ambavyo yeye anananilii, anaamini kwamba labda kuna baadhi ya njia ambazo ana vision. Sasa kwenye zile baadhi ya njia ambazo yeye ana vision zake, anakuja labda anakwambia, anakuelezea, lakini wewe binafsi kama mtoto una dreams zako, mnaweza mkapishana, lakini anahakikisha ana discuss na wewe na ana debate. Maana mzee wangu ni mtu ambaye anapenda sana debate. Hata ukiwauliza wadogo zangu, kakaangu, utakwambia mzee ni mtu ambaye anapenda debate. Lakini hapendi debate zile ambazo hazina conclusion. Anataka debate zile ambazo zina conclusion. Kwa hiyo unaweza ukawa umepanga kitu kwenye maisha yako, lakini ata debate na wewe kuhakikisha how genuine kile kitu ambacho umekipanga wewe kina nani ile. Kwa hiyo mta debate, utakuja na conclusion yako, yeye atakuja na conclusion yake, atakuuliza kama upo serious, unajua unachokifanya.
Kwa hiyo ni kama vile anaku challenge, watu wanaitaga tug of war. Yaani mta push push push, lakini in the end of the day unajikuta tu kwamba nani ile unakuja mnafikia conclusion kwamba okay fine, hiki ndo ambacho nachokitaka, sawa. Kwa hiyo yeye baada ya hapo anakusupport 100% katika support. Kusema kweli, mzee wangu ni mtu ambaye anakupa 100% support. Ni mtu ambaye yani hawezi akakaa kwamba eti kwamba kwa sababu mmepishana asikusaidia, hapana. Ni mtu ambaye 100% support atakupa, atahakikisha unafikia hicho unachokiamini, kwa sababu tu amedebate na wewe na umemshinda, basi atakusupport mpaka mwisho, kwa sababu kusema kweli ni challenge kumshinda mzee kama yule. Na ukija na ideas basi ziwe detail, ili hata kama ukimshinda basi anajua kweli wewe ni jembe. Na anapenda sana usubutu, ndio kitu ambacho ametutrain tufanye toka wadogo, toka tunakuwa. Kitu pekee alichokuwa anatufundisha sisi ni usubutu. Wakati mwingine akifanya kitu anatuonyesha, akiwa anaenda kwenye semina. Mimi nimeanza kwenda kwenye semina za baba, naenda nafundisha, nipo mdogo hivi, la kwanza la pili naenda. Hiyo yote ni katika kunionyesha kwamba hii ndo njia ambayo inaenda. Sio kwamba ananipeleka kule ili anifundishe, a anipeleka kule ili nione kwamba ukiamini kitu hivi ndo ambavyo unatakiwa kufanya. Kwa hiyo vitu vyake yeye siku zote mzee hajawahi kufanya vitu vidogo vidogo. Hata kama akipanga kwamba nataka nifanye kitu fulani, anafanya kwa makubwa sana mpaka unaweza ukasema hivi, mzee utaweza? Mzee anakwambia nitaweza tu, utaona. Kwa hiyo mwisho wa siku unashangaa anaweza, alafu anakuja anakwambia si umeona nimekwambia. Kwa hiyo ndio hiyo, yani sisi mzee sijui nimweke kwenye daraja gani, kwa sababu muda huo anaweza kawa mwalimu, muda huo anaweza kawa baba, muda huo akawa yani akawa vitu vingi sana. Kwa hiyo ni model, ni inspiration, lakini yote kwa yote ni mtu ambaye kusema kweli atafanya kazi jambo lolote ile kwa watu ambao wanawapenda. Ndio mzee alivyokuwa.
Okay.
Sasa
Kuhusiana hizo degree 9, kuwahi kutamani siku moja au kuzungumza kusema kwamba natamani siku moja mtoto wangu awe amefikia zaidi yake?
alikuwa anatuombea tuwe na moyo huo, kwa sababu yeye kwake ilikuwa ni hobby. Akaomba sana na sisi iwe ni hobby kwetu. Kwa hiyo kuna hii siku ambayo actually ilikuwa ni kama utani, lakini in the end tukawa kama vile yani ile kwamba anakuforce yani kwamba hivi kwa nini usifanye hichi kitu. Kwa hiyo akaniambia maneno akasema kwamba labda unaweza usiwe na degree 9, lakini ni kitu kimoja ambacho natakiwa kujua kwamba mtu pekee ambaye hana haki ya kujifunza ni aliyefariki. Ndio mtu pekee ambaye hana haki ya kujifunza. As long as una hema, as long as unapumua, basi una kila haki ya kujifunza. Usipokubali kujifunza ukiwa hai, basi wewe na mtu aliyekufa mpo sawa. Yaani wewe na mfu mpo sawa sawa, hamna tofauti yoyote. Kwa hiyo kitu pekee ambacho kinatofautisha kati ya mtu hai na mtu aliyefariki, kitu pekee ni kujifunza. Mtu ambaye yuko hai yupo tayari kujifunza. Kwa jambo lolote likiwa mbele yako, usiwe na ile anasema kwamba yeye alikuwa anasema ujinga, yani una block kwamba mimi hichi ndo ninachokiamini, afu that's it. Anasema hapana, kuna muda tunaamini kitu ambacho sio sahihi, kuna muda ambao tunaamini kitu ambacho ni sahihi, lakini ule utayari ya kwamba wewe ni binadamu unayeishi, basi uwe tayari kukosolewa, uwe tayari kuambiwa ukweli, uwe tayari kudebate na mtu yoyote ili ujue kwamba unachokiamini ni kweli ama si kweli. Na hicho ni kitu ambacho labda watu wa nje ya familia yetu ilikuwa ni ngumu muelewa kwamba wanamuona kama ni mzee fulani mkali au nini kwa jinsi anavyoongea nini, lakini ni mtu ambaye anapenda debate. Hata kama unamrekebisha, basi hakikisha unachomrekebisha nacho sio toxic. Yaani usitake kumpa toxic akaichukua akaacha maziwa. Umeona? Ndio mzee anachokitaka. Kwa the end of the day ni mtu ambaye amenifundisha hicho kitu, na hicho kitu nadhani ndo nitakaa nacho muda mrefu sana kwamba Always kujifunza ni muhimu, kwa hiyo teknolojia ikija jifunze, kila kitu jifunze.
Okay.
Ndio hiyo.
Mara mwisho umeongea naye lini kabla hajakutwa na mauti?
Yaani mzee wangu mimi naongea naye mara nyingi sana, lakini kabla ya kufariki weekend niliongea naye, nikamuuliza hali yake, tukaongea vizuri tu, akaniuliza shughuli zangu, vipi kazini, naendeleaje huko kazini, mambo yanaenda, nikamwambia tunaenda, kuna kitu moja mbili tatu, akasema safi, endelea kujituma hivyo hivyo na hivyo kama hivyo. Na alikuwa positive kwamba atapona, na sisi wote kusema kweli tulikuwa positive. Kwa hiyo ni kama vile ni kitu cha kushtukiza. Ni kitu cha kushtukiza. Kwa hiyo mzee ni mtu ambaye hata ukiongea naye, yani atakachokiongea yani kitakushangaza, maana anaweza kaongelea tu fulani yupo vipi hali yake hivyo, labda kama ndo ofisini kwako kuna mtu ambaye anamfahamu, vipi yupo, vipi uko poa, maana naye alikuwa anaumwa hivyo. Kwa mwisho wa siku mnaweza mkaongea mka exchange pale, yupo anakusalimia hivyo hivyo hivyo, basi ikawa.
Asante sana.
Nashukuru.
Asante.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub,